Kumpokea Yesu siku ya leo. Ukisoma Ufunuo 1:7 inasema ya kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wote wataomboleza kwa ajili yake. Na kuambia ndugu msikilizaji, ndugu wa eneo hili, pokea Yesu siku ya leo, ambaye mponyaji wa maisha yako. Haleluya, amen. Mungu ndiye mponyaji. Ukisoma ile Luka Takatifu 7 mstari wa 11, nitasoma. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi waliokuwa pamoja naye. Bwana alimwona, alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Haleluya! Yesu ndiye mponyaji wa pekee. Yesu ndiye mponyaji wa shida zako. Tunaona yule mwanamke alikuwa ni mjane, akabakiwa na mtoto mmoja tu ambaye alikuwa ni tegemezi kwake. Yamkini ndugu yangu unasumbuka na magonjwa, mapepo yanasumbua familia yako, lakini huelewi ufanye nini. Yesu yu mlangoni mwa moyo wako siku ya leo, anakuhitaji upokee, anakuhitaji siku ya leo, anakuhitaji akutue hizo shida zako. Haleluya! Yesu alimwonea huruma huyu mwanamke, akamwambia mama, usilie. Yesu akasimamisha ule msafara, akashika ile jeneza, akamwambia kijana, nakuamuru amka. Yule kijana akaamka. Haleluya! Yesu anaweza kukuponya ndugu mpendwa, mpokee siku ya leo. Yamkini biashara yako imekufa, yamkini afya yako imekufa, umekosa tumaini, lakini Yesu yu mlangoni mwa moyo wako siku ya leo. Anahitaji ya kutoa shida yako, anahitaji ya kutoa mateso yako. Pokea Yesu, pokea Yesu siku ya leo. Nakwambia ukipokea siku ya leo, hakuna pepo yoyote, hakuna mchawi yoyote atakayejaribu kucheza na maisha yako. Haleluya! Kwa sababu hata pepo mwenyewe akimwona anakimbia, wachawi wakimwona wanakimbia. Haleluya! Haleluya! Tukisoma ile Marko 5 mstari wa kwanza, tunaona habari ya yule kijana aliyekuwa na pepo mchafu. Baada ya kumwona tu Yesu, alianza kuhangaika, akasema, Yesu usituzuru. Yesu, Yesu huyu ni muweza jamani, anaweza yote. Haleluya! Kubali Yesu siku ya leo afanyike kinga ya maisha yako. Yesu anasema